Habari, mimi ni OMMY FITNESS. Kila siku nitakushauri ule nyama zenye mafuta, hasa nundu. Sawa, hizi nyama zenye mafuta hazina matatizo yoyote. Okay, kula nyama zenye mafuta, kula saturated fat. Hizi mafuta ambayo yanatoka kwa wanyama hana matatizo yoyote, haisababishi goti, haisababishi shambulio la moyo, haisababishi stroke, haisababishi cholesterol. Hiyo cholesterol nitakuja kuiongelea, haisababishi matatizo ya figo, haisababishi mirija ya damu kuganda, kwa sababu pH unayoona kwenye sahani, kwa sababu kuna watu wanasema oh, imeganda kwenye sahani, wataalamu wanasema itaganda kwenye moyo. Hapana, sahani na pH tofauti na tumbo lako na pH tofauti. In fact, ukitaka kuenjoy, okay, kupata faida ya vitamin A, vitamin D, vitamin A, vitamin E and K, lazima ule nyama zenye mafuta. And the problem tunakula hizi mboga mboga, lakini nyama zenye mafuta hatuli kwa sababu tumeaminishwa ni mbaya. Sikia, huwezi kupata hivi vitamini vyote kama huli nyama zenye mafuta, kwa sababu nyama zenye mafuta ndio inasaidia tunasema ni fat soluble vitamin. Inasaidia hizi, bila hivi vitamini, bila nyama zenye mafuta, bila mafuta tunasema bila cholesterol haziwezi kuabsorb. Faida ya vitamini A: kuona, kinga ya mwili, kupambana na magonjwa, kusaidia kwenye mambo ya uzazi na kuimprove mifupa. Vitamini D inaeleweka, ni good oxidant, ndio nzuri sana, inasaidia kuondoa sumu na radiation mwilini. Vitamin K inasaidia damu kutokuganda. Vitamin E husaidia kufyonza calcium iliyopo kwenye damu. Hata siku moja hayo mafuta unayaona hapo kwenye sahani hayawezi kuganda kwenye moyo wako, kwa sababu kwenye mwili wako kuna kitu kinaitwa bile. Hii bile ni kimiminika ambacho kinazalishwa na ini na kinahifadhiwa kwenye gallbladder. So kila ambapo utakula inakuwa released pancreatic juice, inaenda kusolidify hivi vitu. Kwa hiyo kula nyama zenye mafuta, tumia nyama, mafuta ya wanyama ni muhimu. Mafuta ya wanyama kama taro, ghee, lard, butter, cheese, hizi zote ni enjoy, ni muhimu sana. Okay? Na kuna wale ambao wanakula nyama zenye mafuta alafu wanakaangia na asidi, hizi ni kitu kibaya. Mafuta ya mbegu ni aache, mafuta kwenye chips yaache, hiyo maji ya moto unaokunywa haiwezi kukusaidia. Kula nyama zenye mafuta and enjoy, kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana. Na adui yako kumbuka sio cholesterol, adui yako ni sukari, mafuta ya mbegu, ngano na hizi wanga zingine. Sikia, cholesterol ina umuhimu mkubwa sana, inasaidia kwenye asilimia 80 ya ubongo, inasaidia kutengeneza nevu, inasaidia kutengeneza cell membrane, seli za misuli, seli za ngozi, inasaidia pia kuabsorb vitamin D, inasaidia kufanya kazi kwa cortisol, homoni inayopambana na stress zako, inasaidia kupambana na kusaidia homoni ya aldosterone, homoni ambayo inasawazisha kiwango cha pressure yako. Unakuta mtu anaemeza statins, lazima anakuwa na matatizo ya pressure. Kwa sababu gani? Statins side effect yake ni memory loss, skin ngozi kuwa mbaya, misuli kuondoka, hormone imbalances, pressure kupanda na matatizo ya nguvu za kiume. Okay? Na hizi statins ni mbaya sana. Ni kama una high cholesterol, nisikushauri endelea kula nyama zenye mafuta huku ukiacha sukari, ngano, wanga. Okay, na vyakula vya kiwandani, lakini nyama zenye mafuta usiache. Na.